Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala al-mab'uth rahmatan lil alamin. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala, kumtakia sala na salamu Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, haifichikani kwa watu kwamba sasa hivi watu wako kwenye munasaba wa kuyasherehekea mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na jambo hilo ni katika bid'a kwa itifaki ya ulama wa ahli sunna, hawajakhalifu makubaliano haya illa nazaran yasir, isipokuwa wachache katika hao maulama. Kwa munasaba wa jambo hili, kuna haja ya kusoma baadhi ya rasail, baadhi ya jumbe na message au baadhi ya vitabu vilivyoandikwa na ahlul ilmi kuhusiana na maudhui ya kuzua katika dini. Na miongoni mwa uzushi mkubwa amalul maulid, ni kufanya maulidi. Wako baadhi ya mashekhe walikuwa na dhahira ya kuwa wao ni wanasunna, mashekhe wa ahli sunna huko nyuma huko, maal asaf wakawa wanabadilika na wakawa wanadhihirika uhizbia wao. Ala sabili mithali, Nuruddin Kishki, mmoja katika hao mashekhe walijidhihirisha nyuma huko kwa wao ni watu wa sunna. Maamari al-ayyam, pamoja na masiku kusogea kwenda mbele, unadhihirika uhizbia wake, uzushi wake, wandhimamihi ma'a al-mubtadi'a, kuungana kwake watu wa bid'a, na amekuwa ni mtu wa siasa, la shaka fi dhalik. Hivi karibuni imefanyiwa mahojiano akiulizwa kuhusu bid'a hii ya maulidi, mwito mahala akawa anahojiwa, akafanyiwa interview kwenye vyombo vya habari. Amezungumza maneno ya ajabu sana. Wale ambao walikuwa hawamfahamu katika wale waliojidai kwamba ni wanasunna, basi watamfahamu kwa maneno hayo. Thubutu kusema kwamba kufanya kufurahi peke yake, kusherehekea peke yake haitoshi, inabidi watu wamfuate Mtume sallallahu alaihi wasallam. Halla qala anna al-maulida bid'ah, kwa nini asiseme maulidi ni bid'ah? Wala lamah wa ashar, wala hajaashiria kwamba maulidi ni bid'ah. Inna ad-dhalala haqqa ad-dhalala an ta'rifa ma kunta tunkir wa tunkir ma kunta ta'rif wa iyyaka wat-talawun fi dinillah fa inna dina Allahi wahid. Dhalala ya kweli ni mtu kuyapinga yale alikuwa akiyakataa na kuyapinga yale ambayo alikuwa akiyakubali na kuyakubali yale ambayo alikuwa akiyakataa. Alikuwa nyuma anakataa bid'a fulani, maulidi, si nini. Sasa hivi kwa sababu asbaha siasi, amekuwa ni mtu wa siasa, hawezi kusarihi kusema maulidi ni bid'a amama aljumhur, mbele ya watu watakusikiliza, na yeye anataka ukubwa. Akisema maulidi hafai, itaonekana yeye ni mkali, Na maulama wote wa ahli sunna wanaotegemewa yusarihuna bihadha, kwa maulidi ni bid'a. Ala sabili almithal, kuna maneno hapa ya Imam Shawkani rahimahullah rahmatan wasi'a, na risala yake ameita Hukmu al-Maulid. Ni risala amezungumza maneno mazuri sana, na kuna haja pia ya kusoma mfano risala kama hizi. Aliuliza suala na akajibu akasema, aqulu lam ajid ila al'ana dalilan ala thubutihi fi kitab wala sunna wala ijma' wala qiyas wala istidlal, bal ajma'a al-muslimuna annahu lam yujad fi asri khayr al-qurun wala alladhina yalunahum wala alladhina yalunahum, wa ajma'u anna al-mukhtari'a lahu السلطان المظفر أبو سعيد كوكبوري ابن زين الدين علي ابن بكتكين صاحب إربيل. Wanasema maulama wamekubaliana, Waislamu wote wamekubaliana kwamba maulidi hayakupatikana wala hayana dalili, hayakupatikana katika asili zote, kuruni thalatha mufaddala na karne nyinginezo. Kisha akaeleza na alianzisha maulidi ni sahib Irbil. Akaeleza maelezo mengi kuhusiana na habari ya huyo mtu. Al-Imam al-Maqrizi rahimahullahu ta'ala kwenye kitabu, katika baadhi ya vitabu ameeleza, na yeye ni mshafi, akiwa wanachuoni wakubwa wa kishafi, ameeleza tukio hili, kuanzishwa kwa maulidi na walioanzisha ni kina nani. Akawataja hawa wanaitwa Ubaidiyun. Kuna kitabu hiki hapa pia inaitwa kitabu Ahsanul Kalam fima yataallaq bis-sunnah wal bid'ah min al-ahkam cha Muhammad Bukhayt al-Muti'i al-Hanafi qadi Iskandariya. Mkallah. Naye ameeleza akanukuu maneno al-Maqrizi, wa mimma uhditha, ukurasa wa 59 anasema wa kathara as-su'al anhu al-mawalid fanaqul, imekithiri maswali kuhusu maulidi, tusema inna awwala man ahdathaha bil-Qahira al-khulafa al-Fatimiyun wa awwaluhum al-mu'izz lid-din lidin Allah, توجه من المغرب إلى مصر في شوال قد mwaka 361 61 و300 هجرية، فوصل إلى ثغر اسكندرية في شعبان. Paka aliposema fabtada'u sittata mawalid, المولد النبوي ومولد أمير المؤمنين علي ابن أبي طالب ومولد السيدة فاطمة الزهراء ومولد الحسن ومولد الحسين ومولد الخليفة الحاضر. وبقيت هذه الموالد على رسومها إلى أن أبطلها الأفضل ابن أمير الجيوش، وكان أبوه أمير الجيوش. Alikuwa akaeleza aliyoanzisha bid'a ya maulidi ni huyo Irbil, mtawala huko Misri huko. Kwa bid'a ya maulidi haikuwepo kwenye qurun al-mufaddala, lakini Nuruddin Kishki ameshindwa kusarih kuwaambia watu, kuwaambia umma, kwa sababu manzila yake itashuka, na yeye anataka ukubwa, anataka aonekane ni mtu mwenye hikma, akizongwa na watu na magari hivi, anaona basi akizungumza maneno watu watamkata, na anataka kuwaridhisha watu. Ittaqillah. Kwa hivyo maulama wamesarih maulidi ni bid'a. Maulama wakubwa tangu zamani. Hawa hapa na kitabu hiki hapa kinaitwa Al-Mawlid fi al-Kalam ala Amal al-Mawlid, kuna kitabu Al-Ibda' fi Madhar al-Ibtida' cha Ibn Mahfudh, Ali Mahfudh ameeleza naye kwamba maulidi ni bid'a, na walioanzisha akataja ni hawa hawa, hayakuwepo katika asr alqurun, ahli qurun almufaddal, hayakuwepo huko nyuma. Huyo mwanachuoni Abu Hafs Tajuddin Umar ibn Ali ibn Salim Al-Lakhmi Al-Iskandari Al-Iskandarani Al-Maliki, mwaka alizaliwa, amekufa mwaka 734 huko, naye ananukuu yanqil ijma', taja ijma' ya ulama kama maulidi ni uzushi, asema la a'lamu li hadha al-maulid aslan fi kitabillah wala sunna wala yunqalu amaluhu an ahdi min ulama'i al-umma, hainukuliwi matendo yake ni tendo la maulidi kwa yoyote katika maulama wa umma alladhina humul qudwa fi ad-din almutamassikuna bi athari mutaqaddimin, bal huwa bid'ah ahdathaha al-battalun wa shahwatu nafsin itana biha al-akalun. Bid'a ya maulidi wameanzisha al-battalun na watu wenye ulafi wa chakula. Kaeleza maelezo kama haya. Haya mwanachuoni wa zamani. Kwa hiyo Nuruddin Kishki tangu masiku ya nyuma masalafi wamebainisha uhizbia wake na kuwa yeye ni mtu wa bid'a dhali. Sasa anafanya talbisi. Wajua siku ya maulidi kufunga ndo kadha. Nani aliyesema kwamba siku ya maulidi ndio kana watu wafunge? Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokifunga siku ya Jumatatu, alipoulizwa akasema hii ni siku ambayo nimezaliwa. Kila Jumatatu alikuwa akifunga. Kwa maana siku, wewe wasema siku ya maulidi, maana siku ya sherehe hii ndio watu wafanyeje? Wafunge. Sio unawachezea watu. Watu si wajinga. Watu si wajinga. Kwa maana siku kama ya leo ya maulidi watu watakana wao wanafunga siku ya maulidi. So si nususi ziko wazi. Kwa nini unawachanganya watu? Waambie ufunge Jumatatu kwa sababu ni siku aliyozaliwa Mtume. Lakini unawachanganya watu tu waambie kwamba kwa hiyo siku kama hii ya leo ya maulidi sunna ni kufanyaje? Ni kufunga. Jahili. Maneno unafunga funga maneno unataka kuwachezea watu Waislamu. Kwa hiyo maulidi ni bid'a. Sasa maneno yako mengi ya ulama, achilie mbali kina Sheikh Islam Ibn Taymiyyah, kina Ibn Qayyim na wengine hawa maulama wa Ahli Sunna wa sasa hivi. Maulidi ni bid'a na yeye mwenyewe ni shahidi juu ya hilo. So kwani anakaa mbele ya umma anawaambia watu, unajua kusherehekea maulidi sasa isiwe ni maulidi tu, kwa sababu haitoshi, inatakana pia watu wafuate sunna. Na wale jamaa wakasherehesha ile maneno pale kwamba kwa hivyo sawa, kwa hivyo maana kufunga ndio nani mfano wake. Maneno yanaonyesha kwamba wamemuelewa kwamba maulidi hayana shida. Maslahi, njaa, ukubwa. Nikisema njaa maana yake anataka, yani anataka ukubwa, anataka mali. Sababu akisema maulidi ni bid'a, wale watu wanaomfuatilia maana yake anaona anaweza akawa wakamwacha, akaona sana naye amekuwa na msimamo mkali, amekuwa kama hao. Wa inna dhalala haqqa dhalala, dhalala ya kweli ni mtu kuyakubali aliyokuwa akiyapinga. Hudhaifa radhiyallahu ta'ala anasema wa iyyaka watalawuna fi dinillah, ole wako kubadilika badilika kwenye dini ya Allah. Na sijui anakwenda wapi huko, maibadi jamaa zake. Sasa hivi amekuja tena haya maulidi au kusherehekea, hakuna shida, anakwenda kwenye ukurafi na atashiriki kwenye maulidi na huenda ameshiriki. Allah muongoze. Ala kulli,